Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Swali ambalo siku ya leo yatupasa tujiulize ni kwamba kuvimbisha nyonyo na kunyenyua ni mitego ama ni swala zima la urembo? Mwanzo tulikuwa tukiona kwenye video, hasa kama uliwahi chansi ya kutazama nyimbo za taarabu, lakini baadaye tukasikia eti watu wa Dar ndio hufanya mchezo huo. Lakini cha kustaajabisha zaidi kwenye video na Dar es Salaam, hiyo ni zamani. Leo hii mikoani na baadhi ya wilaya haya mambo yameingia tayari kabisa, na usishangae, na yawezekana ushaionana na watu wa namna hii, ila haukujua kama wamebusti au wamefanyaje. Wakina mama kwa akina dada wameanzisha mipango mipya ya kuvimbisha maziwa, wengine wakiyapiga sindano yawe magumu, huku wengine wakiyafanya ajae juu juu. Imefikia hatua kwamba hata wenye akinayo, yaani watoto, wamekosa uhuru huo wa kunyonyeshwa, na ikitokea mama akaulizwa usingizia eti hayatoki, na wengine huongea ukweli, ataharibu maziwa yake. Tatizo hili limekuwa kubwa na taabu kwa mafundi cherehani, kila kukicha wakienda kurekebisha nguo zao. Hii yote hufanya ili waweze kuonekana mbele ya watu, hasa wanaume. Yawezekana wanafanya kimashindano, kwa kuleta mvuto, kwa kuleta attention na mambo mengineo kama hayo. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba kuna umuhimu wowote wa kuchoma sindano ili waonekane warembo? Na je, kwa kuchoma sindano hizo, na vipi kuhusu kiafya, kuna madhara gani ya kubusti maziwa kwa kuchoma sindano? Swala hili ni salama kweli? Na wataalamu wetu afya wanasemeje? Kama kuna shida kwa hili, kwa nini wako kimya? Nadhani sina mengi sana ya kuongea. Ningependa we mwenzangu nawe pia uongee kitu kuhusiana na afya na mambo mengine kiujumla, ili tuweze kujifunza kitu. Asante sana kwa kunisikiliza.